Anita Ray. It is a Monday. Watu waamke warudi kazini kama kawaida, watoto wamerudi shule, jam imerudi Nairobi. Nataka tuseme, tuongee. Weekend imekuwa vipi? Unanipata @RadioJamboKenya kwa Twitter, @AnitaRay, hashtag ikiwa Sema na Ray. Na last week yote tulikuwa tunaongea kuhusu ndoa. Watu wenye wako kwenye ndoa, mnapendana. Na kuna simu tulipata, nataka tusikize. Uniambie kama ushajipata kwa situation kai, wanawake sana sana. Ushajipata kwa situation kama hii?
Imagine Anita, niambie hata kama niwe mtu akwambie mnalala room moja na mwanamke analala na mwanamke mwingine chini, wewe uko hapo kwa kitanda.
Hebu ngoja, mlikuwa mnaishi na yeye?
Wanafanya tunaishi, analeta mwanamke tunaishi naye kwanza kwao ushago.
Mlikuwa ushago akileta mwanamke mwingine?
Hiyo tunaishi naye kwa nyumba moja, anakwambia hawa lala hapo chini na nyumba ni room moja, bado hajajenga nyumba, anakwambia lala hapo chini, mimi nilala hapa na huyu mwingine. Imagine unasikia wakifanya mambo tendo la ndoa ukiwa unasikiza. Niambie.
Na ulikaa huko?
Nilikaa until nikakuja nikazaa mtoto akafika mwaka moja, basi nikakuja nikadecide nikasema this is too much, nikaamua kwenda. So nilitoka.
Na hiyo mwaka moja sweetie, hiyo mwaka moja ulikuwa unakaa na ulikuwa unaishi nao hivyo, unalala chini, wanalala kwa kitanda.
That's why mimi sasa walikuja wakarudi Nairobi, mimi nikabaki nyumbani sasa. But ile mateso nilipata nikiwa nyumbani peke yangu ilinifanya ni decide nikasema this is enough.
Unasikia mrembo anasema alikuwa kwa situation bwanake alikuwa anakuja na dem kwa nyumba yake. Wakakuja ikakuwa wanaishi in the same house. Wanawake, kama uko kwa hiyo situation, nataka tuseme, uniambie. Kwa sielewi utaletwaje mrembo kwa nyumba ukae na yeye kwa nyumba, wanalala pamoja, unalala chini. Kama uko kwa hiyo situation ama ushaikuwa kwa hiyo situation, nikirudi nataka kuchukua simu yako uniambie kama ushaijipata hapo, bwanako alidecide ameleta mwanamke mwingine kwa nyumba yako yenye unaishi, na ulivumilia tu na ukakaa, na pengine bado mko na yeye ama ulimwacha. Kumbuka Facebook ni Radio Jambo Kenya. Unasema na Anita Ray, na nataka tuongee na wanawake wenye wako kwa ndoa. Sijui ama kuna wanaume wamepitia hii. Kama uko hapo nje unanisikiza na umepitia hiyo, mwanamke akadecide na kuletea mwanaume mwingine kwa nyumba. Nataka kuchukua simu zenyu 020 44 45 975. Kuna mrembo amesema yeye alikuwa kwenye ndoa akapata mimba, bwanake akaleta mwanamke mwingine kwa ile ile ndoa pale kwa ile nyumba, kabidi yeye analala chini for one year, an entire year. Kama mwanaume umepitia hiyo, kama mwanamke umepitia, nataka unipigie simu niambie ulivumilia for how long na kwa nini. John ukiwa Kileleshwa?
Halo dada Yudias, kwamba unaongea na John Wakilelesha mwenyewe anasema hivi, kuna mahali wanaume pia wanakosea saa zingine.
Yes, ni Anita, mambo.
Unajua wanaume wengine wanatamani kuwa na wanawake wawili, lakini jukumu inawashinda. Unawezaje kuleta mwanamke kwa nyumba ambaye umeishi na bibi yako, na hiyo ni mahali ambapo inaheshimika? Kama unataka bibi wa pili, we chukua nyumba ingine ulete bibi, hata kama bibi amekukosea namna gani, chukua nyumba ingine peleka bibi huko. Usikuje ukakasirisha bibi yako mkubwa tu kwa sababu ujifanye wewe ni mwanaume na majukumu inakushinda.
Sawa sawa, asante sana John. Tafadhali nataka kuongea na wanawake sana sana, uniambie kama umekuwa kwa hiyo situation, umeolewa, uko kwenye ndoa, mwanaume ameleta mwanamke mwingine kwa nyumba yako na hukutoka, ulikaa pale ukavumilia, wakaishi na yeye, unaambiwa lala chini, lala kwa kiti. Nipigie simu uniambie. Umesikia mrembo alikaa mpaka mtoto wake akafikisha mwaka moja. Mwishowe alitoka, lakini alikaa hadi mtoto wake akafikisha mwaka moja. Josephat ukiwa Kisumu?
Si Anita Re.
Yes.
Habari ya Nairobi.
Salama sana.
Mi weekend yangu ilikuwa mzuri. Lakini nikiingia kwa mjadala mi naona, lakini hiyo ni madharau, haitakani ufanyie for bibi yako bwana.
Sawa sawa, asante sana Josephat. Tabitha ukiwa Nakuru, pola sana mami. Kama ni wewe ni mwanamke umejipata kwa hiyo situation kwenye ndoa, nataka uniambie mbona ulikaa na ulihandle aje umelala kwa kiti kwa nyumba yako, ndoa yako. Mama Maina ukiwa Joyland.
Sema ni tarehe mwanangu.
Poa sana mami.
Sasa unaona mimi nilipitia hayo.
Nini ili happen mami?
Mimi mume wangu alikuwa analeta paka kwa nyumba, lakini sasa mimi nilikuwa nalala kwa kiti, hao nawatandikia wanalala kwa kitanda. Kwa sababu niliona nitaenda wapi na niko na watoto wawili, nikisema nitoroke nitaenda wapi na watoto wawili wote?
Ulikuwa
Na mimi mwenyewe sina hata kibarua. Sasa nilivumilia tu, ikafika mahali hata hakuoa huyo mwanamke na ikabidi tuwachane.
Yeah.
Sasa nimekaa bila mume kwa miaka 25, saa hizi anapigia simu turudiane.
Ulikuwa umeolewa miaka ngapi Mama Maina?
Tulikuwa tumekaa kwa ndoa miaka 8, lakini alikuwa ananiletea tu, lakini mimi nilikuwa navumilia tu. Sasa ilibidi tu mwenyewe tena akatoka akaenda kwa, alikuwa Mkikuyu.
Amkupigana mami?
Hata niliona hata nikipigana na si sabuni yenye itaisha, atatumia na bado iko tu. Hiyo si sabuni yenye itaisha dadangu. Iko tu. Atatumia atumia na ibaki tena anipe mimi mwenyewe.
Ah, Rebecca.
Yes.
Sasa mami,
Niko poa.
punguza sauti ya redio mama.
Hata mimi niko na madhaifu kama hayo, na nilikuwa na nimeoleka na mzee wangu akaoa.
Akaoa kaa umeolewa.
Akaoa kama niko kwa nyumba.
Akamleta.
Ikabidi nivumilie nivumilie. Mwishowe nikamwachia nyumba. Saa hii ako na bibi yake huko Bungoma, saa hii anaburudika na maisha.
Ulikaa hapo miaka ngapi kama amekuletea bibi?
Karibu mwaka mmoja hivi ni kama nimevumilia tu naye. Kwanza mara ya kwanza nilienda nikamfumania kwa nyumba na bibi mwenyewe. Akaniambia yeye huyo mwanamke amekuja amuombee. Na nikamuuliza kwani wewe umeanza kuomba?
Anaombewa.
Akaniambia ati hapana, huyu mwanamke brother yake alishikwa juzi, anataka tu usaidizi wa maombi, na bwana yangu huwa aombi.
Lakini hiyo siku aliomba.
Hiyo siku aliomba.
Kwa hivyo alimuona ukavumi. Mbona ulikaa mam kwa nyumba moja na mwanamke mwingine?
Nikuvumilia tu sababu ya watoto. Hata saa hii nilitoka huko dadangu na akasema hizi nisaidia na watoto. Saa hizi navumilia tu na watoto, nikijaribu kumpigia simu ananiambia ati niachane na bwana wenyewe, ati nitafute wangu.
Sawa sawa, asante sana Rebecca. Naomi ukiwa Makongeni.
Mama Anita,
Poa sana mami.
mimi nilipitia kama hiyo pia.
Ulikuwa umeolewa miaka ngapi?
Mbili.
Miaka 2. Alikuletea demu kwa nyumba?
Hapana, nilienda ushago, after nimeenda ushago na naleta bibi kwa nyumba.
Ukarudi ukapata bibi.
Sasa nikamua nikatoka.
Pole sana mami. Betty ukiwa Kayole.
Yeah, mi nasema mambo antare.
Poa sana mami.
Mi nasema mimi wangu alikuwa amekuja na mwanamke kwa kitanda amelala pande hii na mimi pande hii ingine, yeye ako katikati.
Haya, mkalala.
Tukalala kwa benchi hiyo, niko na mimba ya miezi 8, alinichapa mpaka the following day naanza kubleed.
Oye mami, pole. Kwa mbona hukuenda? Mnalala.
Sasa nalala ni usiku na ni saa 8, ningeenda wapi?
Aungelala kwa kiti.
Ningelala, hatukuwa na kiti, ndio tulikuwa tumeanza maisha. Imagine mimi niko katikati, mwanamke ako pande, anarusha mkono ananichapa, mwanamke akiwa pande ile anaanza kucheka.
Alioa huyu mwanamke ama bado uko naye?
Alimua, alafu baadaye akamfukuza.
Mami pole sana. Teresia ukiwa Kitengela.
Hello, ni tarehe mambo.
Poa sana mami.
Uko vipi? Weekend imekuwaje?
Niko salama, shukuru.
Sasa mimi nikiingia kwenye mjadala nasema hivi Anita. Kitu cha kwanza napea hao wanadada pole. Na nikisema aki wanaume wenye wanafanya tu hivyo Mungu awaone.
Sawa sawa, asante sana Teresia. Josephine ukiwa Ruaka.
Hello, ni tarehe ni aje?
Poa sana mami. Niambie mam.
Imagine mimi siwezi.
Wanaume, unaleta mwanamke mwingine kwa nyumba, bibi yako ako na mimba na mnalala kwa kitanda moja. Na unacheka, mwanamke mwingine anapigwa, wanawake unachekelea mwenzako. Kama wewe ni hao wanawake unapelekagwa kwa nyumba pia wewe nyumba ya mtu mwingine. Pia wewe nataka unipigie simu. Yes, nakumbuka uko ndani ya Radio Jambo unasema na Anita Ray, Twitter @RadioJamboKenya, @AnitaRay na hashtag ikiwa sema na Ray. Na naona on Twitter Harriet Omuzi anasema how do women stay? Na ni kweli hiyo ni swali mzuri by the way, how do women stay? Mbona unakaa? Kwa sababu to the extent of you pregnant, mtu amekuja na mtu mwingine kwa nyumba yako, amelala hapo kwa hiyo kitanda. Na I wish, I hope, I pray mrembo anipigie simu aniambie mimi ni huyo mwanamke mwingine, mimi ni huyo wa kuletwa.
Tunamongo women, we are enemies of ourselves. Huyo wa kuletwa, wa kukuja kwa nyumba ya mtu, unalala, anachapwa, unacheka. How do you live with yourself? Unaishi aje? Kwa sababu si understand, unachekeleaje mtu akichapwa na akona mimba miezi 8? And men, why would you do that? 020 44 45 975. Tell me, how would you do that as a man? Mili ukiwa Kisumu.
Hello my dear.
Yes, mami.
Habari ya leo.
Salama sana, mam.
Nikuulize nini? Kwa constitution ya ndoa kuna mahali penye wameandikanga ni lazima mvumiliane?
Si, nafaa kuambiwa hata mimi, mam.
Ai, aiyawa. Hiyo sioni lazima nivumilie mtu akinifanyia madharau. Mi nafikiria tukioana tunaoana tupendane, si ati tuvumiliane. Na kama hiyo mapenzi imeisha, kila mtu itabidi apate njia yake. Hakuna haja tu kuvumiliana.
Sasa
Ati next ya mtu ananiletea mwanamke mwenzangu kwa nyumba,
mnalala kwa kitanda moja.
ile yenye nimekosa, kwani huyo ako nayo?
Asante sana Mili. Brenda ukiwa Dandora.
Mama ni tarehe.
Poa sana mami.
Ni tarehe nikiwa mimi siwezi kubali.
Sawa sawa. Asante sana Brenda. Nataka wale wa kuletwa. Najua mnanisikiza, wenye unaletwa, wenye unakuja kwa boma ya mtu unalala kwa kitanda yake na unacheka. Hao nataka wanipigie simu waniambie, mbona unaenda kwa mtu? Unasikia aje? Unalala aje? Rosie ukiwa Bungoma.
Sasa ni tarehe.
Poa sana mami.
Nilijiachilia na iko sawa. Sasa mimi ni yule wa kuletwa, nikwambie nini?
Wewe ni wakuletwa?
Ya.
Ulipelekwa kwa mtu?
Na sikuwa nimejua ajidanganya hajawahi mali, si ndio? Ni tarehe.
Ngojea, sasa niambie ulipelekwa aje?
Tukaenda kule, tulienda kufika kwa hao, wakati nilikuwa tu bado niko na nikapata bibi akakuja akatuka.
Rosie unapotea. Ah, mami unapotea. Ndio hao sawa kuletwa. Nataka sasa hawa kuletwa. Niambie. Unaendaje kwa mtu na unapata usingizi? Hivi ukiwa Bungoma?
Anita, mambo.
Poa sana mami.
Unaona Anita, kitambo mwanaume akuletee bibi mwingine kwa nyumba, anakuanga amesha kusoma, yani ameona wewe uko na roho ya upasta pasta hivi, uko na roho yani kama mwenye anafanya Red Cross, lakini sasa atakuleteaje?
Aha.
Na anajua mochari iko, na anajua hospitali ziko na ni zimefunguliwa.
Uko Hawa wasichana wa kuletwa, tafadhali nipigieni simu. Umesikia hivyo amesema kabla mwanaume akuletee kwa nyumba, ameona uko na roho ya upasta pasta. Niambieni wewe wa kuletwa, unaendaje kwa mtu? Na shida yangu ni unalala, unafunga macho, unalala kwa nyumba ya mtu mwingine. Nipigie simu niambie unalalaje kwa nyumba ya mtu mwingine. Kumbuka bado tuko Twitter @RadioJamboKenya, @AnitaRay, hashtag ikiwa Semanaraey, Facebook Radio Jambo Kenya. Unalalaje kwa nyumba ya mtu mwingine? Mtu ako na mimba, mtu ako na watoto, unapataje usingizi? Mwikali ukiwa Kibwezi?
Anita, kabla uongee na wenye waliletwa, tafadhali naomba niongee tu dakika moja. Mimi wa kuletwa, Anita.
Ni sawa. Ni sawa mami.
Na kabla mwanaume akuletea mtu ukiwa na mimba, mulale na yeye kwa kitanda moja, anakuanga ashajua your weakness. Kwanza kama unakaanga kwa hiyo nyumba, hujawahi lete sahani, hujawahi lete mattress, hakuna kitu, ulikuja ukakuta zile vitu alikuwa nazo bado ndio unatumia, ujue anaweza kuletea mtu. Ukiolewa mahali, anza kununua vitu. Akijaribu kuleta mtu, chukua mattress yako, anza kulala, kitanda tandika, uanze kulala, sahani yako kando, ataangalia aone hapa huyu ni moto wa kuotea mbali.
Sawa sawa. Asante sana Mwikali. Matilda ukiwa Nakuru.
Hello.
Yes.
Mimi Tabitha naongea na Nitare.
Eh? Yes, unaongea na Anita Ray.
Mimi
Aha.
na kijana nilipata kaniambia ananipenda.
Aha. Aha.
Hello.
Nakupata mami.
Sasa penye nilienda kwa huyo kijana nikapata kumbe akona bibi.
Ulienda kwa nyumba ukapata bibi? Aha.
Sasa venye tuliingia kwa nyumba naona mtu anakuja na fimbo.
Aha.
Sasa
Ulifanya nini?
sikuwa najua ati ako na bibi.
Ulifanya nini?
Sasa mimi nilianza tu kutetemeka. Sasa ndio akatoa ukali, ndio bibi akaenda.
Ulikaa hapo akafukuza bibi yake?
Sasa venye niliingia sikupata bibi. Sasa bibi akakuja tu hiyo saa.
Ukishaletewa, ukishafika mahali upate kuna bibi, unatulia aje? Karaoke ukiwa Uthiru.
Jambo sana.
Yes baba.
Sasa mimi nina swali moja. Mimi nina bibi na alafu nina mwanadada mwingine nimempachika mimba. Sasa huyo mwanadada anadai anataka kuja kwangu.
Utafanya nini Karaoke?
Sasa hiyo ndio nataka unipe ushauri hapo.
Uko na bibi kwa nyumba?
Yako kwa nyumba na pia yeye anajua na alikuwa anajua niko naye.
Unataka kuwa huyu mwanadada?
Sasa unajua sasa kipindi hicho tulikuwa tumeachana na bibi yangu kidogo, sasa tumetaliki. Ndio sasa nikawa na uhusiano na yeye. Alafu akaja akapata mimba. Sasa ananiambia anataka kuja sasa na anajua bado huyu mwingine asharudi. Nifanyeje?
Aya, tukutafutie ushauri Kariuki.
Sasa shukrani.
Aya, kumbuka uko ndani ya Radio Jambo na unasema na Anita Ray. And I'm still in shock, bado sielewi. Unajua saa zingine tunasema mapenzi, ndoa ni kuvumiliana, ni kupendana. I think tumefanya ndoa ikue sana kuvumiliana. Wenyewe mrembo amesema sio kupendana. Kwa sababu kuniambia unaleta mtu kwa nyumba yako, bibi yako ako na mimba. Wanaume unaishiaje? Kama unajiunga na sisi, tulikuwa na mrembo last week alitupigia simu akatuambia alikuwa ameolewa na bwanake alikuwa analeta demu. Wacha tumsikie tena.
Imagine Anita, niambie hata kama niwe mtu akwambie mnalala room moja na mwanamke analala na mwanamke mwingine chini, wewe uko hapo kwa kitanda.
Hebu ngojea, mlikuwa mnaishi na yeye?
Wanafanya tunaishi, analeta mwanamke tunaishi naye kwanza kwao ushago.
Mlikuwa ushago akileta mwanamke mwingine?
Hiyo tunaishi naye kwa nyumba moja, anakwambia walale hapo chini na nyumba ni room moja, bado hajajenga nyumba, anakwambia lala hapo chini, mimi nilala hapa na huyu mwingine. Imagine unasikia wakifanya mambo tendo la ndoa ukiwa unasikiza. Niambie.
Na ulikaa huko?
Nilikaa until nikakuja nikazaa mtoto akafika mwaka moja, but nikakuja nikadecide nikasema this is too much, nikaamua kwenda. So nilitoka.
Na hiyo mwaka moja sweetie, hiyo mwaka moja ulikuwa unakaa na ulikuwa unaishi nao hivyo, unalala chini, wanalala kwa kitanda.
That's why sasa walikuja wakarudi Nairobi, mimi nikabaki nyumbani sasa. But ile mateso nilipata nikiwa nyumbani peke yangu ilinifanya ni decide nikasema this is enough.
Unampata mrembo anasema alikuwa na mimba, bwanake anamletea mwanamke mwingine, analala chini na mimba. Kama ushaijipata kwa hiyo situation, nataka unipigie simu uniambie ulideal nayo aje, na mbona ulikaa, mbona uvumilie kusikia mwanamke mwingine kwa kitanda chako? Na wale wakuletwa sana sana, hao wakuletwa, nataka waniambie unapataje usingizi kwa nyumba ya mtu mwingine? Umekuja ni mtu ako na mimba anapigwa, unacheka, unalala. Na wale wanaume wakuletana pia, nataka uniambie baba, mbona umlete kwa nyumba yako na bibi yako na mimba? Unatupata Facebook Radio Jambo Kenya, hashtag on Twitter ikiwa Sema na Ray. Uko ndani ya Radio Jambo unasema na Anita Ray, na anataka kuchukua simu za wale watu wa kuletwa, wale wanaharibu ndoa. Ulikuja kwa ndoa ya mtu lakini wanawake tuna roho. Umekatiwa, ni sawa, unaweza kuwa huko unajua umeletwa, umepata kuna mtu. Shida yangu ni una decide kukaa, una decide kulala. Pengine mtu ako na mimba, kuna watoto kwa hiyo nyumba, una decide aje kulala? 0204445975. How do you decide to go to another woman's house na unakaa na unatulia na unatosheka na unapata usingizi? Karo ukiwa Teso. Karo.
Hello.
Yes mami.
Hello, jambo.
Yes mami, nakupata.
Kwa kweli mimi si wa kuletwa. Isipokuwa aje? Unapoona wale wanaume wenye wanang'olewa matransformer zao ni wale wenye wako na ujinga kama hayo. Lakini hata nami naye niko na roho ya kung'oa wanaume transformer.
Sikubaliani na violence Karo. Using'oe mtu, achana na mtu tu, mwache. Hakuna violence, mwache tu. Alice ukiwa Dandora?
Halo, habari yako?
Yes mami, niambie.
Poa.
Yes.
Mimi ni wakuletwa.
Uliletwa wapi?
Mimi nilienda kwa hiyo nyumba, huyu mwanaume aliniambia kwamba niende kwake, ana mke.
Mami, punguza sauti ya redio nikusikie vizuri.
Baadaye akarudi akaniambia vile tulikuwa tunaenda, akaniambia niko na mwanamke, lakini huyo mwanamke ni mpole sana, ananga sauti.
Ananga sauti kabisa.
Nafikiri ni wala pasta pasta sasa.
Na ukaenda.
Nikaenda kiroro, yani roho juu juu. Najua pale ukienda kwa mke mwenzako, enda ukiwa umejihami kabisa kabisa.
Hauko nasikia aibu?
Sikuona aibu kabisa juu nilishaambiwa tayari kwamba yule mwanamke ni pasta pasta. So nilienda nikiwa full confidence.
Na ukiletewa mwanamke kwa nyumba mami?
Na nikiletewa hapo sasa, si ndio maana anakuambia aje, yule dada alikuambia kwamba mwanamke bwana kwanza anakupima akili yako, aone akili yako iko aje. Ukiwa wewe ni pasta pasta hawezi leta. Ikiwa anajua kabisa wewe ni mkali kabisa hawezi. Lazima ndio hivyo tu, wanakupima ratili, wanakuweka kwenye ratili.
Kwa hivyo ni wrong number, huwezi letewa.
Mimi ni wrong number, hapo nitakuchoma.
Beatrice ukiwa KK. Beatrice. Triza ukiwa Murang'a.
Eh.
Sasa mami.
Poa.
Niambie mama.
Wenye wanaletwa. Alafu kuna mtu kwa nyumba.
Hujailetewa?
Sijai na hata siamini.
Sawa sawa, asante sana Triza. Majango ukiwa Karen.
Halo Anita Nire.
Yes.
Mimi ni Alex Madegwa. Halo.
Nakupata Alex.
Hiyo ni ujinga, hiyo ni baadhi ya ile ujinga watu wakuona kuanga nayo.
Nataka wakuleta waniambie uliendaje kwa hiyo, umesikia wengine ni roju. Karo ukiwa Isiolo.
Oi, Krade naisha.
Sema mami, nakusikia. Nakupata mami. Karo amenyamaza. Wewe wale wakuletwa, wale wakukuja. Umesikia walikuja juu ni roju. Wanawake, is it that ni attitude yako ndio ina determine mbona unaletewa mwanamke kwa nyumba? Kwa sababu sielewi. Na wale wanaume wanaleta, unaletaje? Unaanza wapi? Usikia aibu. Ni mtu amekulelea watoto, pengine ni mtu ako na mimba yako, ni mtu amebeba mtoto wako. Nikirudi nataka wanaume waniambie, hamna aibu kabisa unaletea mtu mwanamke mwingine kwa nyumba? Na wewe ukiletewa mwanaume. Na anataka kuongea na wale wa kuletwa, bado nacheka #Semanaraey on Twitter. Fatma Jacobs ukiwa Netherlands anasema mimi hata ni yote yako in shock. Ananiambia Anita, how wako wanaletwa wanaletewa. Jeff anasema it is a shame, wanaume tunafanya vitu gani? But honestly wanaume unaleta dem, hata tena inanishtua si kumleta, uko na bibi mwenye ako na mimba kwa nyumba na bado unamletea dem. Does it haikusumbui? Na wanawake honestly, aje kwa nyumba ya mtu mwingine? 0204445975. Na wenye pia mnavumilia, mnavumilia aje? Rotich ukiwa Kitengela, pole sana. Na wanaume bedhe, kama ushailetewa, sisemi wanaume hawaletewi. Kama mwanaume ushailetewa mwanaume mwingine kwa nyumba, hebu niambie ulireact aje? Hii mapenzi inakaa ni ya kuvumiliana na kupendana. Kevin ukiwa Gigiri.
Hello Anita Ray.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana baba.
Haki mimi nimejaribu bwana kuunganishwa huko Radio Jambo lakini wanapuuza meseji zangu kwa nini?
Tuma tena baba, takutafuta.
Eh?
Nitakutafuta.
Utanitafuta?
Yes, nitakutafuta mwenyewe Kevin. Linda ukiwa Kangemi.
Sasa Anita,
Poa sana mami.
mimi ni ule mwenye niletewa na by the way huyo demu mnaongelea mimi ndo nilikupatia hiyo story. Sasa nimekuwa kukuambia hivi Anita. Nasikia kuna mademu anasema maybe ni juu ule first wife anakuwa na weakness ama nani. Pia nikuuliza Anita, by the time bwanangu alikuwa ananiletea bibi, si ndio?
Mami, uko mahali kuna upepo, unapotea kidogo.
Nilikuwa nakuuliza hivi. By the time bwanangu alikuwa ananiletea bibi kwa nyumba, 8 months pregnant, si ndio? Nilikuwa kwao nyumbani, nilikuwa nimetoka kwetu, nilikuwa nimetoka Nairobi, tumetoka Nairobi, mimi nimeenda nyumbani kwao kwenda kujifungulia huko. Akapanga safari akakuja na bibi nyumbani. Niko 8 months pregnant. Mtu amekuletea bibi kwa nyumba. By the time nilienda kuongea, mwanaume alinirukia anataka kunicha.
Chapa.
Kunichapa because I'm trying to defend myself. Na nikijiangalia sasa hizo niko 8 month pregnant. Nikijaribu kusema nitadili na mwanamke, maybe nita end up kulose ile mimba yenye niko nayo juu ya kupigana ama niumize ule mtoto. So it knows, nawacha niseme si kwa sababu ati mwanamke anakuanga ako weakness, hapana. Na situation yenye unakuanga ndani inakubidi uache ikae.
Pole sana Linda. Wanaume mnaishi aje? At the end of the day unajiangaliaje na unalala? Au utapata watoto? Hawatakuwa, pengine watasikia. Emily ukiwa Kikuyu.
Haya, Anita mambo.
Poa sana mami.
Mi saa ni mimi, imagine hata siwezi tulia. Imagine na nikisikia ako naye hata kutoka hapa mpaka kwa barabara naenda mbio.
Kwa nini?
Hebu nikuulize, mwanaume gani anatoka roho ya utu anachukua mwanamke mwingine anamleta ndani ya nyumba yako? Hiyo ni madharau mbaya sana.
Sawa sawa, asante sana Emily. Samuel ukiwa Nyahururu.
Ndio nasema hivi, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeletewa mume ndani ya nyumba.
Yes. Aje?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kazi usiku, kuja saa 6 usiku nikakuta mwanaume ako kwa nyumba, lakini mimi mwenyewe kesho yake niliondoka nikaenda tu hivyo, lakini sikurudia tena na nikaenda hivyo hivyo tu, sikurudiana na yeye.
Samuel? Ngoja, wanaume unaletewa mwanaume kwa nyumba. Aris ukiwa Westi.
Yes, Anita.
Mambo mami.
Poa sana.
Ushailetewa mwanamke kwa nyumba?
Mimi nimewahi letewa my dear.
Ulifanyaje?
Ni uchungu sana.
Ulifanyaje?
Ilibidi niachane na hiyo ndoa.
Ulikuwa umeolewa miaka ngapi?
For 4 years.
Na mbona alileta? Alikwambia mbona alileta?
Okay, mwanzo alikuwa anadanganya ati huyo dem alimsaidia mahali penye alivutwa kazi, ndiye akamsaidia akawa wanaishi na yeye. Lakini baadaye akaja akamleta mpaka kwangu.
Kwa nyumba.
Nikalala naye kwa kitanda yangu siku 2.
Mami, ulipata usingizi?
Iliuma sana.
Ulipata usingizi?
Unajua by that sikuwa najua. Lakini nikakuja nikagundua baadaye ya kwamba kumbe alikuwa ni mpango wake wa kando, hata alikuwa amempangia nyumba.
How does unaletewaje mwanamke mwingine kwa nyumba? Mwanaume sasa umeletewa, sorry, mwanaume umeletewa mwanaume mwingine kwa nyumba yako. Na kila wakati nikisema hii generation yetu ya wanaume, unaletewaje mwanaume kwa nyumba na unalala na unapata usingizi? Rotich ukiwa Kitengela.
Ni Rotich nimerudi.
Yes baba.
Sasa nilikuwa nachangia hivi. Tunapata, unaona kama kuleta mwanamke mwingine kwa nyumba na labda bibi yako ako na mimba.
Ushaipeleka
Inakuanga unakuanga unakosa kitu kingine mbaya juu unamweka huyo hasira, nafanya mnakosana.
Kweli.
Hata hiyo ukipata hiyo mada asubuhi tena ulisikia tu vile hiyo ile situation ilikuwa asubuhi. Ilikuwa haikuwa mbali na hii. So nasema hivi, tuheshimu ndoa.
Ukweli. Mmeoana. Ndoa ni mapenzi, ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kupenda, ndoa ni kuishi pamoja. But wanawake wetu tumefika mahali wewe kama mwanamke unaletea bwanako mwanaume mwingine kwenye ndoa. Na huyu mwanaume anaingia kwa hiyo kitanda analala na anapata usingizi. Alafu unaniambia hapa ati niolewe.